Baba Mungu aliposema ya kwamba
Si vema mwanadamu awe peke yake, si vema mwanadamu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Eva ni mifupa katika mifupa ya Adamu. Tena yeye ni nyama kati ya nyama za Adamu. Eva ni mifupa katika mifupa ya Adamu. Tena yeye ni nyama kati ya nyama za Adamu. Vile vile na nyinyi leo mmekuwa mwili mmoja. Vile vile na nyinyi leo mmekuwa mwili mmoja.
Ndipo Adamu akasema sababu ametoka ubavuni mwangu ataitwa Ndipo Adamu akasema sababu ametoka ubavuni mwangu ataitwa
ya kwamba mwanamke. ya kwamba mwanamke.
Mungu aliona si vema.
Mungu aliona si vema Adamu aishi peke yake, akampa msaidizi. Hiyo ilimaanisha ya kwamba aliona umuhimu wa Eva kwa Adamu. Hiyo ilimaanisha ya kwamba aliona umuhimu wa Eva kwa Adamu.
Ndoa iliitwe ndoa ya wawili, si ya mmoja. Ndoa iliitwe ndoa ya wawili, si ya mmoja.
Ndiyo maana Mungu aliumba Eva. Ndiyo maana Mungu aliumba Eva. Mungu aliona si vema Adamu aishi peke yake, akampa msaidizi. Hiyo ilimaanisha ya kwamba aliona umuhimu wa Eva kwa Adamu. Hiyo ilimaanisha ya kwamba aliona umuhimu wa Eva kwa Adamu.
Ndugu Mangala na dada Masoka, msiwasikilize wambea hao. Wekeni Mungu mbele katika maisha yenu, ili yeye awasaidie milele. Ndugu Mangala na dada Masoka,